Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, na tupo pamoja tukiomboleza siku hii ya leo kwa msiba huu wa Mwalimu Faustine John Mtegeta. Nipo nao hapa baadhi ya wanakwaya kutoka parokia tofauti, na wao pengine wanaweza wakatuambia kidogo namna ambavyo wao msiba uliweza kuwagusa kwa jinsi ambavyo siku ya leo tumeomboleza kwa pamoja. Nikianza upande wangu wa kushoto, baba, kwa jina lako na kisha unafanya utume wapi, hapo pia utatuambia ni jinsi gani ambavyo wewe kwako msiba umekugusa siku ya leo.
Asante. Kwa majina naitwa Kawilima V Kawilima, naimba kwaya Mtakatifu Benedikto kwa parokia Mtakatifu Maurus Kurasini, Dar es Salaam. Kwaya hii zamani ilikuwa inaitwa kwaya Mtakatifu Maurus Msapili, ambayo kuanzia mwaka ya 90 na 92, 93 Mwalimu Faustine Mtegeta alishai kuimba kwenye hiyo kwaya, na kuna baadhi ya nyimbo ambazo kwaya hiyo ilirekodi na hiyo kwaya, na mpaka leo nyimbo hizo zinachezwa katika CD, TV Tumaini, TV Radio Tumaini, nyimbo hizo zipo zinachezwa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi binafsi msiba huu umenigusa, nianza kumfahamu Mwalimu Mtegeta kabla hata sijaingia kwaya ya Mtakatifu Maurus Kurasini, lakini nilipokuwa Dodoma nyimbo za Mtakatifu za Faustine Mtegeta zimechezwa sana redioni na nilikuwa nikiziimba. Kwa hiyo nilimfahamu Mwalimu Mtegeta kabla hata kumuona kwa macho, lakini kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba msiba huu umegusa Watanzania wengi, hasa wa kanisa Katoliki, Tanzania nzima ya mziki wa Injili, kanisa Katoliki, hii msiba umewagusa. Mimi binafsi pamoja na parokia nzima ya Mtakatifu Maurus Kurasini tunasikitika kumpoteza mwalimu wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea, tukiwa tuna shida tunamkimbilia, tukiwa tuna tatizo lolote la kuhusu uimbaji anatukimbilia na anatuelekeza namna ya uimbaji na mambo yanakwenda vizuri. Ni hayo tu mafupi.
Asante sana, nikushukuru sana mwalimu, na nikutakie pia siku njema, na Mungu atuongoze tuendelee kumwombea mpendwa wetu.
Asante sana.
Nikihamia upande wangu wa kulia, naye pia baba hapa. Baba, kwa jina lako na wapi ambapo unafanyia utume?
Jina langu naitwa Deogratias Emmanuel Kalumuna na nipo hapa parokia Msimbazi Mission. Nipo kwa muda mrefu ambao nilikuwa na ndugu marehemu, yeye akiwa kwaya Mtakatifu Francisco Asizi na mimi nikiwa Bikira Maria Fatima wa kanisa letu la Msimbazi. Ujirani ulikuwa mwingi, tulikuwa tunakaa pamoja kule tunakoishi Buguruni, kiasi hata kitabu cha kwanza kuenda kujifunza masomo ya mziki nilikitoa mimi nyumbani kwangu na mwazima akiwa rafiki yangu. Na baada ya hapo akaanza kupokelewa kwenye mziki, ila sisi tukabaki kama waimbaji wa kawaida, kila mtu alikuwa anakwenda na miguu yake. Na mpaka kutokea leo nimestushwa na napewa jina ndani ya simu kwamba bwana amefariki kwa jana. Kwa hiyo ndo masikitiko yangu na ndio niko ishia kwa ajili ya kumtambua.
Pole sana baba, na tuzidi kumwomba Mungu, kwani yeye ndiye mpaji wa uhai huu, naye azidi kutuombea na sisi ambao tu hapa duniani tuendelee kuishi. Na mwisho lakini lazima tutaonja mauti na kuweza kufika kwake mbinguni.
Amen. Amen.
Mungu akubariki.
Nashukuru sana.
Kaka hapa pia, walau jina lako na mahali ambapo unafanyia utume.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Kwa majina anaitwa Charles Sigifried Shao, kabila langu mimi ni Mchaga. Utume wangu nafanyia katika parokia hii ya Bikira Maria wa Fatima Msimbazi. Ninaimba kwaya ya Mtakatifu Cecilia inayotoa huduma misa ya tatu. Kwa kweli Mwalimu Mtegeta alikuwa ni mwalimu wetu, mwalimu tuliyempenda, ambaye kwa kweli hapa Msimbazi yani tuseme kwamba ameacha pengo kubwa sana ambalo sidhani kama atatokea mwalimu mwingine kama yeye. Kwa sababu binafsi kama mimi, Mwalimu Mtegeta alikuwa ni best yangu wa karibu sana. Kwa masikitiko makubwa sana, mkesha wa Christmas tulikuwa naye pamoja hapa katika mkesha misa, aliconduct mkono vizuri na misa kwa kweli ilipendeza mpaka tukapewa pongezi, ingawa sio kwa yangu naoimbia, lakini nilikwenda kama kuwapiga tafu. Ndipo juzi wakati tunajiandaa kuja ibada ya tatu, ndio kutokana na hali ya mvua ile sikuweza kuhudhuria. Kapigiwa tu simu nyumbani kwamba Mwalimu Mtegeta bwana amefariki. Kwa kweli yani msiba umesikitisha watu, yani kwa kifupi ni Dar es Salaam nzima, na ni parokia gani kwa hapa Dar es Salaam ambayo Mtegeta hakuwahi kuitumikia, na ni labda tuseme labda ni muumini gani hapa Msimbazi au katika parokia zingine ambaye hakumfahamu mwalimu wetu Mtegeta. Kwa kweli tumepoteza mwalimu muhimu sana sana zaidi ya sana. Lakini nachoomba waumini wenzangu na wanakwaya pia tusife moyo, kwani hiyo ni kazi ya Mungu, haina makosa. Cha msingi ni tujipe moyo, kwa miujiza Mwenyezi Mungu anaweza kaleta mwingine kama huyu au zaidi ya huyu.
Nachowasihi ni kwamba tusali, tuombe saa yote, wakati wote, kwa sababu hatujui siku wala saa, na daima tumwombee mwalimu wetu aweze kupumzika mahali pema peponi. Amina.
Asante sana kaka na pole sana, na Mungu akutie nguvu.
Asante baba. Amina.
Lakini pia mtazamaji wa Jugo Media, nikukumbushe tu ya kwamba safari hii ni yangu mimi na wewe, na ni safari ambayo kesho ama leo tutaianza tukiwa tumejiandaa. Na hili ndilo ambalo swali tunabaki nalo, je, tupo tayari kuianza safari hii? Ikiwa tunakumbuka kusudi la Mungu kutuumba ni tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tufike kwake juu mbinguni. Mwalimu Mtegeta amekwisha kamilisha hayo.